Ni jambo kubwa. Mimi kama kijana wa Kitanzania ndio maana niko hapa na nikiwa kama influencer wa Vunja Bei nimewiwa kumsupport kwenye hili jambo kwa sababu kwanza ni kijana Mtanzania, lakini cha pili ni kwamba hii dili ni kubwa kuliko dili zote zilizowahi kutokea za kusaini kuhusu jezi na merchandise kwenye klabu yoyote. Na mimi ni shabiki wa Simba, kwa hiyo nikasema ninawiwa kusupport hiki kilichotokea. Niwashukuru sana Simba Sports Club, lakini nimtie moyo sana Fred, tuko naye pamoja. Sisi ni vijana wa Kitanzania, tunajua jinsi ambavyo anatoa hamasa kwa vijana wengine wa Kitanzania kujituma zaidi. Kwa hiyo kila Mtanzania naamini amefurahia kazi kama hii kufanyika kwa watoto, ambapo kwa vijana ambao wanaweza kusimamia ishu kubwa kama hizi na kuaminiwa na watu wa Simba ni kitu kikubwa zaidi kwa kijana mwenye umri mdogo kama yeye.
Yeah, sure. Mimi naamini kuna vijana wengi wanamwangalia Fred Vunjabei kama inspiration kwa mtaani. Una nini cha kumwambia kijana ambaye pia ni mfanyabiashara ambaye ana ndoto za kufanya kama hichi alichofanya Fred?
Nimwambie tu vijana kwamba chochote unachotaka kufanya kama unakiamini kitakuwa sahihi, simamia kile kile. Sisi tulipitia kwenye maeneo mengine, kupitia muziki, kupitia siasa, tuliamini tunachotaka kufanya na tuliachieve kile na kufanikiwa kwa sababu tuliamini na tukasimamia kile tunachokiamini. Kwa nimwambie kijana yote wa Kitanzania kwamba chochote unachoona kina maslahi, chochote unachoona unaweza kukifanya, usisubiri mtu akwambie uende. Go and get it. Nenda kakichukue, nenda kakifanye na utafanikiwa, kwa sababu unatakiwa kujitoa. Kwanza ujiamini wewe mwenyewe kabla ya kusubiri watu wengine wakuamini. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania ni wakati wao na nafasi zinatoka kama hizi, nenda kachukue fursa inayopatikana ili uweze kujisaidia wewe na kusaidia taifa lako.
Nimeona swali kubwa kuhusiana na wewe kutaka kurudi bungeni. Watu wengi wamejiuliza kwa namna gani au Profesa Jay kwa nini umeamua kusema hivyo kipindi hiki?
Sijasema nataka kurudi bungeni, nimesema muda ukifika nitagombea tena.
Okay.
Yeah, kwa hiyo bado nataka kufanya ubunge. Nataka kuwatumikia wananchi wa Mikumi kwa sababu nilitumikia kwa kiasi fulani na yakatokea yaliyotokea. Siwezi kukunja ngumi wakati pambano limekwisha, na kwa sababu bado ni kijana na nina ari na nina kazi ambayo nataka kuifanya kwa ajili ya watu wa Mikumi na sijaimaliza, nataka kurudi ili nikamalizie kazi niliyoifanya.
Sawa, wengi wangependa kufahamu pia wewe na Harmonize mmezungumza chochote kwa sababu mlionekana pia kwenye wimbo wa pamoja, na baada ya hili sakata kutokea, wewe ni mtu wimbo umekuwa ukihusishwa sana kwamba huenda labda brother ameongea na mdogo wake na nini labda walizungumza.
Sikupata nafasi ya kuzungumza naye, na mimi yanayotokea nayasoma kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari kama wewe. Kwa hiyo tuendelee kuwa ndugu mashabiki, tuendelee kuangalia kinachoendelea, labda tutakapoyamaliza tutaendelea na mambo mengine.
Sawa, wito wako ni upi lakini hebu maliza kama brother kwenye haya yote ambayo amekuwa akiendelea. Nadhani ni kwako, Harmonize ni mdogo wako na hao wengine wote.
Unasema?
Wito wako ni upi? Kwa sababu huko umekuwa kwenye
Nadhani tumeshasema vya kutosha na serikali imeshasema na nimeona wamenyamaza, kwa nadhani labda wameelewa. Wito wetu ulikuwa ni kuambia tuacheni ya mambo, fanyeni muziki, nyinyi ni vijana mahiri, ni vijana wenye talent, Tanzania inawategemea na muziki wa Tanzania unawategemea kwa sababu wameshafika kwenye level za mbali. Waachane na mambo ya vurugu vurugu zingine, waendelee na muziki ambao umewafikisha hapa na uende kuwapeleka mbali. Mimi binafsi nawaona mbali zaidi kuliko wanapojiona.